Aliitwa Jaramogi Ajuma Oginga Odinga, baba mzazi wa Raila Odinga wa Kenya na mwanaume alijipinga mwenyewe. Akawapinga watumishi wa Mungu, akawapinga wakoloni, akawapinga mabosi wake, akaipinga serikali yake na akafa ni mpinzani kwa sababu aliamini upinzani sio kuunga juhudi, upinzani ni kusimamia itikadi yako bila kutetereka. Kwanza, alipinga jina lake la ubatizo. Obadia Adonija akajiita Oginga Odinga. Halafu siku ya ubatizo mwanaye aliambiwa ataje jina. Akataja Oburu Omolo. Padri akakataa na yeye akakataa. Padri akaahirisha ubatizo mara mbili, lakini mwisho wa siku padri akasalimu amri. Akambatiza mtoto kwa jina la Oburu Omolo. Mzee Oginga alikuja duniani Oktoba mwaka 1911. Mungu akambariki ujasiri wa kutosha, wake wa kutosha, watoto wa kutosha, elimu ya kutosha, mali za kutosha, ukarimu wa kutosha, akaishi miaka ya kutosha, akaondoka duniani tarehe 20 Januari mwaka 1994, ni mzee wa miaka 83, wake watano, watoto 17 na vitukuu vya kutosha. Jaramogi aliongozwa na falsafa ya nyumbani ni nyumbani hata kama ni juu ya mti. Aliishi kwa manufaa ya jamii yake, ndo maana alikuwa tayari kupoteza cheo chake kwa maslahi ya wanyonge kuliko kushikana mikono na shetani kuiuza Kenya. Katika tumbo la mama yake Mary Juma, walizaliwa wavulana watatu na wasichana wawili. Baba yake aliweza kumsomesha Jaramogi tu, wengine ikala kwao. Msingi alipiga pale Marando Primary School, sekondari Maseno, then Alliance High School na chuo kikuu cha Makerere. Kisha akarudi kupiga chaki pale Maseno. Aliwavunjia namba vijana usipime. Somo la kibabe hili lililotukosesha wachumba hivi hivi. Mwaka 1946 alistaafu kazi ya ualimu kabla hajafa maskini, maana imeandikwa retire young, retire rich. Jaramogi alipiga business mpaka ukanda wote wa ziwa Victoria, akawa maarufu sana. Mwenzangu, ukiambiwa uache ajira ukapige mbishi nyingine ni sawa na kuukosa ufalme wa Mungu. Unaogopa kweli. Ni bora kufia kazini hata kama mwajiri anakutreat kama mbuzi kuliko kuacha. The best time to start thinking about your retirement is before the boss does, alisema jamaa asiyejulikana. Kwa mara ya kwanza, Jaramogi alimwona Kenyatta akihubiri habari za ukombozi wa wanyonge na kushangaa mtu aliyeishi na kusoma katika nchi za kibepari akiendesha harakati za uhuru wa fikra za kijamaa. Oginga katokea kumkubali sana mchizi na kumpa ushirikiano wa hali na mali, akiamini ni mtu sahihi, kumbe mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Kenyatta alivyotupwa jela, Oginga hakuona aliyeweza kuvaa viatu vyake ingawa akina Tom Mboya walikuwepo. Hakumwamini sana Tom Mboya kutokana na uswahiba wake na Marekani, kama yeye alivyokuwa na uswahiba na nchi za kikomunist. Akaendesha harakati za kumtoa Kenyatta jela ili aje kutawala Kenya. Jaramogi alitumia mbinu zote hadi kumwita Bibi Titi Mohamed wa Tanganyika ili kuendesha mikutano nchini Kenya kuhamasisha mzee aachiwe. Bibi T aliingia Kenya kwa mbwembwe, akatikisa viunga vya Nairobi, Machakosi, Kisumu na Mombasa. Miaka michache Rais Kenyatta aliachiwa huru na mara moja alikuja Tanganyika kumshukuru Bibi Titi. Mkutano ulifanyika pale Jangwani na Nyerere alikuwepo. Tena na yeye akasema yuko tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili Kenya ipate uhuru ndeni waungane. Hapa nachotaka kusema ni kwamba kwa sauti tamu ya Bibi Titi, mkoloni alilegea, Jomo akawa huru. Mwanamke sio kabisa jamani. Kwa sauti yake unaweza kabidhi mshahara wote na funguo za gari bila kadi ya gari, na wala asikuulize kadi iko wapi. Hata hivyo, Kenyatta alivyopewa nchi aliishia kumfanyia vitu mbaya sana Oginga, ili kutimiza yaliyosemwa na wahenga ati shukrani ya punda ni mateke. Siku Rais Kenyatta anaapishwa kuwa waziri mkuu wa Kenya, aliwapa Oginga na Mboya nafasi za juu sana nchini. Yaani baada yake alifuata Jaramogi. Na Mboya alikuwa mtu wa tatu kwa ukubwa nchini, ingawa kiumri alikuwa mdogo. Rais Kenyatta aliwaunga mkono wote wawili na alikuwa mjumbe wa bodi na mlezi katika taasisi zao wote.
Mambo yalianza kuharibika ubalozi wa Marekani ulivyomwambia Rais Kenyatta awe makini na taasisi ya Lumumba kwani inaandaa wa communist ili kuipindua KANU. Yale mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea tarehe 12 Januari mwaka 1964 yakafuatiwa na jaribio la uasi wa majeshi ya Tanganyika, Uganda na Kenya yalimtia doa Jaramogi. Maana Rais Kenyatta aliamini kulikuwa na mkono wa Jaramogi kwa sababu alikuwa na mahusiano na John Okello, kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar. Rais akaitisha kikao cha siri, yeye, Tom Mboya na John Murumbi kujadili usalama wa nchi. Katika kikao hicho cha siri, hoja ya kuunda cheo cha makamu wa rais asiye na meno ilizaliwa. Desemba 12 mwaka 1963, Kenya ilivyokuwa jamhuri, Jaramogi alichaguliwa kuwa makamu wa rais na kuendelea kuipinga serikali ya Kenyatta kwa kusaliti malengo ya uhuru. Jaramogi akawa kero kweli kweli Ikulu. Tom Mboya akamshauri rais kumdhoofisha Jaramogi kwa kufuta Lumumba Institute na kutaifisha mali zake kama itawezekana. Kwa kuwa utu uzima dawa, Rais Kenyatta akampa kazi Mboya mwenyewe na msaidizi wake Mwai Kibaki kuandaa pepa kuhusu sera ya ujamaa wa Kiafrika ndheni waipeleke bungeni. Jaramogi kusikia hivyo, naye akamwagiza mbunge Payo Gama Pinto kuandaa pepa kumpinga Mboya na kupeleka hoja kutokuwa na imani na rais. Ili siku Tom atakavyomaliza kupresenti hiyo Aprili mwaka 1965, Pinto naye apresenti yake. Hata hivyo Pinto hakuweza kumaliza pepa yake kwani alipigwa risasi Februari 24 mwaka 1965 nyumbani kwake wakati anasubiri geti lifunguliwe. Alikuwa na binti yake kwenye gari. Aliuawa ana miaka 38, akimwacha mke wake mrembo Emma na binti zake Linda, Malusha na Tereshka. April 27 mwaka 1965, Mboya akapresenti pepa yake kwa mikogo na kuwa sera ya taifa. Inaitwa Sessional Paper number 10. Tutaichambua kwa kina katika historia ya Tom Mboya. Wanafunzi wa Lumumba Institute walishambulia serikali ya Kenyatta. Mboya akawaambia hamnijui vijana. Mboya kama General Secretary wa chama akapeleka hoja bungeni ya kuwasambaratisha wanachama radical akiwemo Jaramogi. Pamoja na kifo cha Pinto, Jaramogi alirudi Urusi kuomba misaada kimaendeleo kwa sababu kifo sio alama ya nukta, kifo ni mkato. Alipewa shilingi milioni 140 kujenga hospitali pale Nyanza, ikaleta mushkeri. Nitakuelezea baadaye ilikuwaje. Basi bwana, Januari mwaka 1965, Mboya akatua mjini Moscow kuwapiga bitu wa communist kwamba serikali yao haitaki tena misaada kutoka Moscow. Lengo lilikuwa ni kummaliza Jaramogi. Msela akarudi nchini. Akaitisha mkutano wa KANU kuwamaliza Jaramogi na wenzake. Wajumbe wakakubaliana kugawana majukumu ya makamu wa rais. Wakachaguliwa mavice presidents kutoka kila province. Jaramogi akabaki Solemba. Akaamua kujiudhuru. Jaramogi na wenzake 29 waliopigwa chini wakaanzisha chama chao cha Kenya People's Union mwaka 1966. Chama kilichodumu kwa miaka mitatu kikafutwa. Miaka mitatu ya KPU ilikuwa patashika nguo kutoboka. Zaidi ya watumishi 35 waliokuwa wana KPU walipigwa chini. Wanachama wote wa KPU wakanyang'anywa pasipoti zao ili wasisafiri nje. Jaramogi akaikosa ile maana halisi ya uhuru waliousotea. Akaandika kitabu kilichoitwa Noti Yeti Uhuru, kwamba tulipigania uhuru kubadilisha wakalia viti Ikulu, lakini ukoloni ukabaki pale pale. Tom Mboya alipomaliza maradiko wote ndani ya chama, akakuta kumbe kuna maradiko wengine wanataka urais, wakamla kichwa. Mboya alipigwa risasi mjini Nairobi mchana kweupe kabisa, akiwa anatoka duka la dawa. Ilikuwa ni Julai 5 mwaka 1969. Sasa ngoja nikusimulie ile habari ya hospitali. Oktoba 25 mwaka 1969, Rais Kenyatta alijichanganya kwenda kufungua ile hospitali iliyojengwa kwa ufadhili wa wakomunisti Nyanza. Akapokelewa kwa mabango ya Where is Tom? Huku watu wakiimba dume dume dume. Dume ndo ilikuwa alama ya KPU. Rais alikasirika sana.
Na akasema, "Nitawasaga kama mahindi ya unga." Mzee alifoka balaa, wakarushiana maneno na Jaramogi live. Wananchi wakashika mawe kuuponda msafara wa rais. Walinzi wakajibu kwa risasi za moto. 11 wakaanguka. Majeruhi wakaipata. Jaramogi akatupwa jela. KPU ikafutwa. Wajaluo wakatengwa na huduma za serikali. Wakaonja dhambi ya ukabila kwa vitendo. Jaramogi alivyotoka jela, hakuruhusiwa tena kufanya siasa hadi Rais Kenyatta alivyofariki mwaka 1978. Halafu siku ya msiba, Jaramogi aliongoza maombolezo kwa sababu kisasi ni kazi ya Mungu mwenyewe. Daniel Arap Moi alivyoingia ikulu baada ya kufa kufana, alimteua Jaramogi kuwa mwenyekiti wa bodi ya pamba na masoko ili kumfuta machozi babu. Hakuwa na muda kurithi adui wa mtu. Very smart. Hata hivyo Jaramogi cheo kiliotambawa baada ya kusema yuko tayari kufanya kazi na Moi kwa sababu hakuwa mwizi wa ardhi kama mtangulizi wake Kenyatta. Kauli hiyo ilimuudhi sana Moi na akamtimua. Hata ule ubunge alioahidiwa akaukosa. Maana mbunge wa Bondo Mr. Ougo alikwisha jiudhuru kumpisha mzee. Watu walimshangaa mshikaji kuacha ulaji hivi hivi. Lakini dunia hii ina watu wa ajabu. Jaramogi alipoteza umakamu, ubunge, uwenyekiti wa bodi na ofa kibao, lakini hakufa kwa presha. Na wakati wengine ukipewa barua ya kutimliwa kazi yenye malipo duni, unatamani kufa kabisa, utadhani hakuna maisha nje ya ajira. Jaramogi akajaribu kuanzisha chama chake kupambana na KANU. Kikafutiliwa mbali na nchi kuwa chama kimoja. Mwaka 1982 likafanyika jaribio la mapinduzi likadunda. Wahusika wakanyolewa bila maji. Jaramogi na mwanaye Raila Odinga wakafungwa kwa kosa la uhaini. Hili jaribio nimeliweka kwenye orodha ya majaribio ya kizembe kabisa kuwahi kutokea duniani. Kwa sababu askari walikwenda kuvamia wamelewa nzoa kabisa. Walitandikwa hadi huruma, 100 walianguka pale pale. Du, upepo wa vyama vingi ulipovuma Afrika, ulimkuta mzee Jaramogi bado hajakata tamaa ya kurudi bungeni kuwatetea watu wake. Mwaka 1991, alianzisha chama cha Forum for the Restoration of Democracy, inaitwa FORD, akiwa na washikaji zake kwa lengo la kuuangusha utawala wa KANU. Wakaishia kuvurugana wao kwa wao. FORD ilivunjika. FORD ya asili na FORD Kenya zikazaliwa. Wakaingia kwenye uchaguzi wakapigwa mapema. Ikawapendeza KANU. Desemba mwaka 1992, Jaramogi alipata ubunge wa jimbo la Bondo Siaya na mwanaye Raila akapata jimbo la Lang'ata Nairobi. Baba na mtoto wakaandika historia ya kulitumikia bunge moja la Kenya kwa wakati mmoja. Mwaka mmoja baadaye, Jaramogi alifariki na mwanaye Oburu Odinga